Shauri nini dada yangu? Maana mimi mpaka nachanganyikiwa. Nampenda sana Aidan, lakini pia sitaki kumpoteza Nathan. Nathan amenisaidia mambo mengi sana tukiwa shuleni, namchukulia kama kakaangu.
Nisikilize nikwambie Karen, simamia moyo wako unavyosema, usije ukafanya maamuzi eti kwa kumwonea mtu huruma. Shoga yangu, kumbuka ndoa haijaribiwe. Kama unampenda Aidan, simamia hapo hapo. Najua Nathan kwa sasa hivi anapitia maumivu makali sana, ila mimi naamini yataisha na atakuwa sawa tu.
Hello my king. Huwezi amini, nilikuwa nakuwaza hapa. Ehe, niambie mpenzi.
Karen, nakupenda sana, naamini unanipenda pia. Niliamini kabisa kuwa wewe ndo mke wangu wa maisha, lakini naiona kabisa nuru ikizima mbele yangu. Naamini naacha alama moyoni mwako Karen, na hii ndio itakuwa mara ya mwisho kusikia sauti yangu. Nakufa kwa sababu ya kutetea hitaji la moyo wangu.
Aidan! Aidan! Aidan!
Hebu mpigie.
Mungu wangu.
Amepatwa na nini?
Hata naelewa sasa.
Maskini Aidan. Tunafanyaje?
Ndo nimefanya nini mimi? Ee Mungu wangu, naomba unisaidie. Naomba unisamehe Frank, nirudi nyumbani. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Nisamehe Frank. Dunia yote naiona nzito mimi. Endelea Hapa kwa Teddy mpaka lini mimi? Nisamehe Frank.
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute. Wapo wabaya wenye chuki zao, lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru.
Aidan! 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 Man. Nimepatwa na nini Aidan wangu? Ee Mungu wangu, mlinde mpenzi wangu huko aliko.
Karen, sasa hivi usiku umeshakuwa mkubwa mdogo wangu. Hebu turudi nyumbani ukapumzike, alafu kesho tutajua tuanzie wapi.
Nikapumzike? Nawezaje kupumzika dadangu, hali ya kuwa sijapata mwanga wote juu ya mpenzi wangu? Hapa ndo nyumbani kwake Aidan. Kama hiyo asubuhi itanikuta nikiwa hapa hapa, na kama pia atarudi atanikuta hapa.
Sasa Karen, mdogo wangu, na hiyo hali ulionayo mpaka kuja kumwona huyo Aidan, na wewe si utakuwa umelazwa, hmm? Maana toka umezipata hizi taarifa we ni mtu wa kulia tu. Alafu hebu jiangalie ulivyovaa. Unataka kuniambia mpaka panakucha una uwezo wa kutembea hivi?
Junior, fanya haraka, unachelewa shule. Alafu ni kwa nini umechagua kuishi hapa ikiwa dada yako hayupo tena hapa?
Shemeji, mimi nimezoea kukaa hapa. Nakuwa naomba niendelee kuishi na mimi. Baba, mimi shule nitaenda lini?
Oh. Shule utaenda Jumatatu. Wacha leo nifanye malipo. Then Jumatatu utaenda shule. Sawa mwanangu?
Kwa hiyo shemeji, mimi naenda.
Begi liko wapi sasa?
Leo tuende na mabegi, tunafanya mitihani.
Jackie, nao malize hapo. Jiandae tendo kwa baba mdogo Nathan, sawa?
Baba, tunaenda kwa baba mdogo. Na tunaenda.
Karen. Karen mdogo wangu, amka basi unywe japo hata chai tupu. Karen.
Mengine yanauma na choma, usiombe ya kukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza usiku.